Haleluya! Hapa kuna somo linasema maombi yaliyoambatana na nadhiri wakajibiwa na Mungu haraka. Tunaona mtu Hana, huyu Hana, historia inaonyesha alikuwa ni mke mkubwa wa baba mmoja kwenye Biblia. Alikuwa ana wanawake wawili, mmoja Penina na mwingine alikuwa anaitwa Hana. Hana alikuwa mkubwa na Penina alikuwa ni mdogo kwa huyu baba. Sasa ukisoma historia ya huyu Hana, ukisoma pale mwanzo, palikuwa na mtu mmoja wa Rama, Msufi wa nchi ya milimani milimani ya Efraimu. Jina lake alikuwa anaitwa Elikana mwana wa Yerohamu mwana wa Elihu mwana wa Tohu mwana wa Sufu Mwefraimu. Naye alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja aliitwa Hana na jina lake wa pili aliitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Finehasi, makuhani wa Bwana, walikuwako huko. Hata siku ile alipofika Elikana alipotoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu kama wapa na watoto wake wote waume na wake. Kwa hiyo tunaona hapa huyu baba alikuwa na wanawake wawili, mmoja anaitwa Penina, mdogo wa mkubwa alikuwa anaitwa Hana. Lakini Hana hakuwa na uzao, alikuwa amefungwa tumbo lake aidha na Mungu mwenyewe au wanadamu. Sema amina. Sasa kulingana na uchokozi wa Penina kuwa na watoto na Hana hana watoto, akawa anamchokoza chokoza, akawa anamsema maneno yasiyofaa, akawa na uchungu yule mama Hana, mke mkubwa. Siku moja akaenda mbele za Bwana akaomba, akasema, Mungu, kama utanikumbuka mimi mtoto wako, nikazaa mtoto mwanaume, huyo mtoto kwa kweli nikaitwa tu nimezaa, nitamtoa sadaka kanisani awe wa kwako siku zote za maisha yake. Maamuzi mazito. Kasema anachokitaka, nataka huyu mama anayenidharau na kunikejeli uniangalie, unipe mtoto tu, nionekane na mimi nimezaa tu. Ukinipa mtoto yule mwanaume, nitamleta kanisani nimtoe sadaka na atakutumikia hadi kufa. Angalia teso langu. Akalia, Biblia inasema alijimimina hadi mchungaji alipomwangalia akasema amelewa. Akasema sijalewa, nimejimimina mbele za Mungu, nina majaribu mazito. Akasema basi kama umejimimina, Mungu akujibu haja ya moyo wako. Yule Hana alikuwa amechoka na ibada nyingi, alishikwa kichwa na watu wengi. Haleluya. Lakini siku moja akaweka nadhiri, kama Mungu akimpa mtoto atamtoa sadaka kanisani, angalau atoe ile aibu tu kwamba amezaa, ieleweke kwamba amezaa mtoto. Kasema ukinipa huyo mtoto nikamzaa, nitamleta kwako akutumikie maisha yake yote. Tunamwona mtu mwingine akasema, Mungu, hawa wana wa Amon kama nitawashinda, nikawashinda kwenye vita hii, kitakacho nilaki wakati natoka kwenye vita nitakitoa sadaka iwe ya kuteketezwa kwako, takutolea. Kama nitashinda vita nikarudi kwa amani, nikawaangusha maadui wenye dharau, wananidharau Yefta, nikapiga nao nikawaangusha, kitakacho nilaki nyumbani mwangu nitakitoa kama sadaka ya kuchomwa, yokuucha, ya kuteketeza. Basi akaomba Mungu akamaliza. Bali alipoenda kupigana, Mungu akamsikia pale pale, sameka nadhiri, akapigana wote akawamaliza, maelfu maelfu ya wanajeshi. Yefta akawafyeka wote akamaliza. Wakati anarudi akashangaa, sasa anashangwe, akatoka binti yake mmoja. Yeye alikuwa na mtoto wa kike mmoja tu, ndiye aliyetoka kwenye malango kwenda kumpokea baba yake, na huko alishasema kitakacho nilaki kutoka nyumbani kwangu nitakitoa sadaka kiwe cha kuteketezwa. Sasa anashangaa, anakuja binti yake anaanza kulia, mtumishi wa Mungu Yefta kwamba sasa Mungu, sasa amekuja mwanangu kunipokea, Na nimeshaweka NADHIRI kwamba kitakachonilaki, alitegemea itakuja mbuzi, itakuja ng'ombe, itapita jogoo. Akaja mtoto wake wa kike kumpokea baba na shangwe, akasema mwanangu, ungejua nilichokiapa singekuja. Akasema kama umeapa kwa Mungu, mimi sina shida, wewe utanipa miezi kadhaa nikaomboleze mlimani, ubinti wangu umekwisha, mkaniteketeze. Baadaye akasema basi na mimi siwezi kurudi nyuma. Alipomaliza miezi aliyompa, alimkamata akamteketeza kwa moto, aramuocha piga juu ya madhabahu, akaungua binti yake hadi akaisha. Wana wale ile kabila hadi waua wanaenda siku ile kumkumbuka huyu mwanamke, huyu binti wake wa Yefta, wanamkumbuka kwamba aliwakomboa. Wanakuwa na siku nne za kwenda kumlilia na kumpongeza maamuzi mazito ya kuungua kwa ajili ya taifa. Aliunguzwa kwa moto kwa sababu ya NADHIRI ya baba yake. Aliiweka kwamba kitakachonilaki nitakitoa. Kwa hiyo nataka nionyeshe watu serious. Yefta alikuwa serious. Hana alipata mtoto serious. Hata hapa kanisani kuna mahitaji mengine unayo wewe. Wale waambie sababu ya kuweka NADHIRI zao. Kwa nini hao watu waliweka NADHIRI? Moja, waliomba wakagota mwisho. Kuna wakati mwingine unaomba unafika mwisho. Mungu nisaidie, hamna. Mungu nisaidie, hamna. Mungu nisaidie, hamna. Wachungaji wanakuombea, hamna. Kila kitu hakuna. Kinagota mwisho. Inafika mwisho wewe wa maombi yako unachoka. Wachungaji wanashika kichwa hadi wanachoka, unachoka, unalemewa. Amekuja mzungu ameshika bado. Amekuja askofu ameshika bado. Wameshika watu wengi kichwa chako, bado hujapokea majibu. Kwa hiyo hao jamaa walipona hayo yameshindikana, wamegota mwisho, wakachukua maamuzi magumu. Maamuzi magumu. Inafika mwisho unachoka kuomba. Sasa waliamua kwamba sasa kama ni kuomba nimefika mwisho. Sasa Mungu ni hivi, ni hivi. Kama ni kuomba nishaomba, nishatamka mara kadhaa na watu nishawaeleza nimechoka. Sasa ni hivi. Tunaingia makubaliano. Kama utalifanyia hili, mimi nitafanya hili. Mimi nikiwa sekondari niligota. Nimesoma vingi, nasoma sielewi. Nikasema Mungu, nikipata division 3 ya form 4 angalau 5,000 nitakupa 5,000. Nawaambia ilikuja division 3 hiyo hiyo nikaipata division 3. Sasa ngoma ikabaki kutoa 5,000 kulipa deni la jamaa. Sema amina. Nikiitoa naiangalia nasema wewe Mungu ulishanipa tuishamaliza. Naona kwa sijaokoka. Ila nilisema nikaweka NADHIRI. Nataka kutoa. Naipenda nairudisha. Nikaenda Kasulu tafuta chuo nikakosa. Kaenda Mwanza nikakosa. Kaenda Butimba nikakosa. Kaenda maeneo yengi nikakosa kabisa. Nikasema hivi nani anazuia? Hao ni 5,000. Nikaenda na nilisema Mungu akinitendea nitasimama mbele ya kanisa FPCT pale nyumbani. Nikasema labda ni haka 5,000. Nikawa nimeenda mbele nikasema jamani, naomba niseme. Sema sema. Nikiwa sekondari nilisema Mungu akinipa division 3 nitapata toa 5,000. Sasa nimekuja kuikomboa ya 5,000 ya Mungu nikaiweka. Wiki ya pili kaenda Kasulu chuo cha walimu. Piga Yesu makofi na vigelegele. Tena mlango ukafunguka tena, mchaga asiyenijua aliniangalia akasema, wewe kijana umesoma? Akasema nimesoma ila nimekosa kupeleka chuo. Akasema leta vyeti. Kaviweka kwenye koti lake akapeleka chuoni, kaingia, mimi nikabaki nje tayari. Akasema nafasi imepatikana, anza kusoma. 5,000 kimeziba maisha yangu yote. Maombi. Ukigota lazima uingie budget na Mungu. Hawa jamaa watatu. Haya, watu wanaoweka NADHIRI wengine hawa waliombewa bila kuona matokeo, wanaweka NADHIRI. Namba 3, Walishirikisha watumishi wakachoka. Namba 4, walilia juu ya swala la kila na kila sehemu bila kupokea majibu. Namba 6, walilia sana na mahitaji yao sana walilia nayo. 7, walifika mwisho wa kuomba kwao. 8, wakakabidhi mahitaji yao kwa masharti kwa Mungu, Yesu Kristo, Roho Mtakatifu, uongozi wa Mungu kwa ujumla. Wakajimimina sana na machozi na maombolezo mengi mbele za Mungu wao. Serious, kwa bidii ambayo haina mfano. Ndio maana hawa walijibiwa, walijimimina. Sababu za kujibiwa haraka: moja, waliona Mungu, Yesu Kristo na Roho Mtakatifu kuwa suluhisho la mambo yao na sio wanadamu. Piga Yesu makofi mazuri sana. Kwa nini walijibiwa haraka? Waliona Mungu, Yesu Kristo na Roho Mtakatifu kuwa suluhisho la mambo yao na sio binadamu. Haleluya. Namba 2, walikuwa na kiu ya kujibiwa shida zao. Namba 3, walionyesha nia toka ndani kwamba wanahitaji nyeti na muhimu kwao katika maisha yao. Namba 4, walijitoa kwa Mungu barabara bila mizaha. Namba 5, walijua kuwa hakuna alternative au mubadala wa kupata mahitaji yao isipokuwa ni Mungu pekee. Namba 6, walijimimina roho na nafsi zao na miili yao kwa Mungu pekee. Namba 7, waliomba kwa uchungu juu ya mahitaji yao. Pe Yesu makofi mazuri sana.
Sema amina. Kuna sehemu unafika unasema hapana, Mungu kinifanyia hili, Mungu kinitendea hili, Unaingia naye
Nimechoka hii. Nafanya hivi, nafanya. bajeti. Haleluya. Pe Yesu makofi mazuri kama unaelewa.
Hali ya umasikini unaweza ukaiondoa. Hali ya ugumba unaweza ukaiondoa. Hali mbaya nyumbani kwako unaweza ukaiondoa kupitia
njia moja ya kuweka bajeti na Mungu kwamba haya, Mungu, kama utainua heshima yangu kabisa, nikaona tafanya hivi. Hayo yani umefika mwisho. Umefika mwisho. Na uwe na uchungu,
uwe uyabebe. Watu wengi wanataka kuombewa lakini hawataki kuyabeba na wao. Haleluya. Yaani uchungu namba 1 ubebe wewe, halafu wengine wape namba 2. Huyu mama aliomba tofauti na siku zote, alilia hadi mdomo ukatetemeka. Mtu ana matatizo, yeye yuko anacheka cheka wakati amekandamizwa. Mume wako ni mkorofi, bado anacheka cheka, anakutesa. Kuna wakati unafika kama umeshaliweka kanisani swala fulani, umeshalieleza mara nyingi, huoni matokeo, unaamua kuingia chumbani, unakaa na Mungu. Sema Mungu ni hivi, kama nikuombea nimeombea kwa kweli, ni hivi ninachokuomba, kama utanifanyia hii, mimi nitafanya hii.
Kama utafanya hili, nitafanya hili.
Wale waliogota, waliofika mwisho inawezekana huko kanisani wamo, una mahitaji kila siku nainua, hupati majibu, kila siku unafanya, huoni matokeo, wanashika kichwa, yanakung'ang'ania.
kwenye mahitaji yao,
Inafika hatua unaweka, unazungumza na Mungu kwamba ni hivi Mungu. NADHIRI sio mchezo. NADHIRI ni kujiachia. Yakobo yeye alisema hivi, nikienda kule kwa amani, nikapata mavazi, nikapata na chakula, nikarudi kwa baba yangu salama, hapa nitajenga kanisa lako. Alilala wekaziwe, akaona malaika wanapanda na kushuka. Alipotoka akasema, kama nitaenda huko salama, nikarudi salama, nikapata mavazi, akaweka NADHIRI,
nitajenga nyumba yako hapa. Na kweli alifanikiwa sana.
NADHIRI ni komesha. NADHIRI ni baraa. NADHIRI ni hatari. Ukiongea ukiwa serious, ukiongea ukiwa unamaanisha, hakuna kinachoshindikana kwenye NADHIRI ukiwa serious. Baba mmoja kule kwetu, swala watoto, Mimi hadi nimeweza saba hana na mmoja. Sasa hivi nao wengi. Miaka 16 na miezi 6. Sasa na watoto wengi. Ni hivi. NADHIRI ni mkataba. NADHIRI ni wewe unajikomiti. Unaingia kwenye makubaliano na Mungu, na Mungu anawahi sana. Hawa watu walijibiwa haraka. Huyu alipata mtoto haraka, na huyu akashinda vita haraka, na huyu akapewa mavazi na chakula za kutosha, na akaja akajenga nyumba ya Mungu. Kuna vitu nimeshamwambia Mungu kinitendea haya mambo, ndio mueleza. Nimwambia kabisa nitakupa mbuzi hao wazile kanisani. Nimeshamwambia Mungu, na nilimwambia tena anilinde Mungu, anitetee huko nishawahi kutoa nyingine. Nimweleza Mungu. Nikamwambia nitanunua hapa vyombo vya muziki. Nimpa niweka, nimpa vigezo. Nimwambia Mungu. Kuna kitu nimwambia Mungu. Nimwambia kabisa ukinifikisha, ukanipa, ukanitetee, nitafanya 1 2 3. Na hiyo siku Mungu akikamilisha makubaliano yangu, taona tu namletea vitu vyake. Nipe nikupe kutoka zaidi. Nampa Mungu ananipa. Unanielewa? Si mnafahamu kama sema. Zaidi anasema nipe nikupe. Mungu unamwambia ukinifanyia
haya na mimi nitafanya haya.
Na wapo wengine mashujaa wanatanguliza hata kama Mungu hajafanya, yeye anafanya kufanya kabla. Wale wenye imani kubwa wanasema hai, ingawa niwe na kukopa kwanza Mungu wewe pata huu mzigo, ila swala langu bado. Wewe unafikiri hii dunia kuna mahitaji haya madogo madogo ya grade DD. Kuna mahitaji grade 1 yanakutesa miaka mingi. Umeshasota nayo, umeshaenda mikutano mingi, maisha yameng'ang'ania, familia imeshindikana. Unaingia makubaliano na Mungu, unamwambia ukifanya hili
utafanya hili. Wangapi wameelewa hiyo? Mpe Yesu makofi mazuri sana. Yefuta akasema kabisa, Mungu nikiwatandika maadui nitarudi salama, natoa kitakacho nilaki. Akatoa mtoto wake akamchoma moto, akawa sadaka ya kuteketezwa. Hana akasema akipata mtoto wa kiume atamtoa sadaka. Akampata Samueli, akampeleka kanisani, akawa mtumishi wa Mungu moja kwa moja kabisa kanisani, wala hakuchelewa. Alipomaliza kunyonya, amemaliza, akampeleka kanisani, akasema niliweka NADHIRI mtoto huyu mtumishi wa Mungu Eli, pokea mwanangu, kuanzia leo asirudi kwangu, ni mali ya kanisa, pokea. Hapo kazaa wengine wa kwake waliofungua tumbo wakaendelea, hawa ndio wakakaa nyumbani kwake. Pe Yesu makofi mazuri sana.
Sema amen. Mungu mwenyewe alitoa mtoto. Kuna mahitaji makubwa. Na hapa nikisema wenye mahitaji makubwa simama. Si wapo? Hawapo? Si wapo wengi? Sasa dawa ni hiyo. Zungumza na Mungu, umwambie Mungu, ukinifanyia hili nitafanya hili.
NADHIRI ni makubaliano kati ya mhitaji na Mungu. Mungu umemweleza, nikizaa watoto wakaishi nitatoa ng'ombe 4. Ukawapata wakaishi, leta ng'ombe haraka. Mungu, nikizaa watoto nikawaona nitatoa mbuzi 10. Uzilete haraka kitoa. Usiache kona. Usiache kona.
Yale mahitaji makubwa mlionayo, nenda muongee na Mungu, mweleze Mungu, kuwa serious na Mungu. Haya mengine madogo madogo, mbona nimeshaongea sana?
Wangapi wanaelewa?
Swala la biashara, swala la kilimo, swala la watoto kusoma, swala la afya, swala la uponyaji. Ongea na Mungu kwamba Mungu, kwa kweli hii miguu hii imekuwa ni changamoto sugu. Sasa ni hivi, uko chumbani kwako umetulia, umetafakari vya kutosha. Kama miguu ikipona Miguu hii nakupa.
nafanya moja mbili, nakupa hii.
Na usiongee kama umeshiba mandazi. Yaani unaongea
serious. Pe Yesu makofi mazuri sana.
Wewe.
Tumbo limekuwa mgogoro miaka mingi. Mwambie Mungu, mwambie Mungu suluhisho la mwisho. Watu hawawezi kumaliza shida zako. Mimi siwezi kumaliza shida zako. Wazee hawawezi kumaliza shida zako. Waimbaji hawawezi kumaliza shida zako. Samia hawezi kumaliza shida zako. Mwenye uwezo kumaliza shida zako ni Mungu peke yake. Pigia Yesu makofi na vigelegele.
Haleluya, haleluya. Pepea mkono kwa Yesu kama unanielewa. Nyanyua, pepea, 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 pepea. Pepea kwa Yesu, weka na kigelegele, weka na kigelegele kwa Yesu. Pigia Yesu makofi na vigelegele.
Sema amina. Kuna shida kubwa ulionayo, kuna tatizo kubwa ulionalo, weka nadhiri kwa Mungu kama Yefuta, kama Hana, kama Yakobo, halafu jimimine. Kujimimina na kujiingiza kwa Mungu. Mtu anahitaji ngo Yesu, ngo Baba, Baba, naumia hivi, huyo ameumia huyo. Jimimine, yani kisema omba, yani na machozi, makamasi, yani mwili, roho na nafsi vyote jiachie kwa nani? Masikio ya nje ufunge, macho ya nje ufunge, umtazame Mungu kama unamuona hapa na hapa. Hana ilifika hatua aliomba, wakaona hiki cha juu ndio kinacheza tu. Mungu wangu yuko anatamka, amejimimina, uchungu umo, anahitaji na uchungu na maisha yake. Na Mungu asaidie mtu ambaye hana uchungu. Nikwambie, Mungu anasaidia wenye uchungu. Ukiwa na uchungu na kitu, Mungu anakujibu. Kama unachukulia mwenenegwe, yeye unakamata mahitaji yako hivi hivi, utasota nayo hivi hivi. Yaani unachukulia hitaji kama mzaha. Lazima uwe serious. Yaani ujiachie. Hivi mtu aliye na kiu ya maji akifika mtungini anainama polepole, anachota na anaonyesha hali ya kunywa kwa spidi, kwa sababu ana kiu. Na Mungu anataka wenye kiu. Hata yule baba aliyekuwa na mavazi mabovu, aliyekuwa kipofu, aliposema njoo, wanakuambia alilitupa lile vazi kipofu, akalitupa kwa bidii, hapo akatembea,
kaona na kuona.
Acha kuomba kwa mazoea. Hivi Baba, tupige magoti tuombe Mungu atuinue. Wengine wanatoka nje, ndio muda kwenda nje, ndio muda kuongea na mwenzake. Hivi mahitaji yako utatoa saa ngapi? Huyo mume wako utamkomboa saa ngapi? Hilo duka lako ambalo limekaliwa na mashetani masokoni utawafukuza saa ngapi? Huyo aliyeshika uzazi wako usizae, unafikiri yeye yuko anakuchekea? Yeye amefunga kabisa, ameweka na nguzo, amesema usizae hadi kufa. Wewe sasa ndio mtu unacheka cheka, unacheka cheka. Hakuna mwanajeshi anacheka kwenye vita. Ni kupiga risasi kuanzia asubuhi jioni. Bomu, risasi, kisu, panga. Ni lazima tushambulie kwa pamoja ili yanayotuzuia tuonyeshe moyo wa kuyashambulia yatutokepo kwenye njia yetu.
Pe Yesu makofi mazuri sana.
Haleluya, haleluya. Penye nia pana nini? Ukiwa na nia
kabisa Mungu anafungua.
Na Mungu hajawahi kushindwa. Kinachotakiwa ni uchungu
kwamba hii hali nimechoka, nimechoka ya maisha, nimechoka hali hii. Hata kanisa hili urafiki bila uchungu ningepasua ukuta huu. Nilisema nimeumia, mna banana, nikasema udondoshe chini, tuingie kwenye shida. Dondosha. Kila siku watu na banana hawana hewa. Dondosha, Mungu anajua mwenyewe. Pum! Weka turubai, tuingie kwenye matatizo.
Mlipokuta ni kirangare.
Ukasema hali imekuwa mbaya.
Sawa.
Mabati yapo hayapo. Tumepa.
Kwa hiyo ni hivi, ili upate kitu hadi uingie kwenye maumivu. Mmeingia tayari, tunapambana kule. Kwa hiyo tumesogea bila kuumia huwezi kusogea. Kutimiza maono yako inahitaji juhudi kubwa sana ya Mungu, ya Yesu, na wewe mwenyewe uchukue maamuzi ya kusimama kwa kwenye mahitaji muhimu. Wewe mama nani? Mama Shedu, ulisema ukijenga kanyumba utoka, ulisemaje?
Ukinipa nyumba nitaweka mapazia.
Siku ukinipa nyumba nitaweka mapazia.
Na baadaye kufika mwezi wa tatu nikaona nadhiri ni ndogo, nikaongeza nadhiri nyingine.
Ukaongeza na kuongeza.
Bado naiandaa sijaitoa.
Unaona? Huyu alisema siku akipewa nyumba Toka mapazia. Nyumba ameshapata na mapazia alileta.
Nadhiri.
Kilichoshindikana chochote kizito,
Nadhiri.
Kujitoa. Hutapata hitaji zito kilele mama, lazima uingie gharama ya kuomba na kuweka nadhiri kwamba ukiniondolea haya na hayo, unamwambia Mungu, unamwambia Yesu na Roho Mtakatifu, hata kama ibada na kuombea huku, ila wewe una ngoma yako ya kujitegemea, umeshapanga na Mungu wako.
Mpe Yesu makofi mazuri sana.
Mimi nabaki tu nduhira, nabaki na piga fire, kumbe na wewe una kamuziki umeshazungumza. Haleluya. Kama huyu mama amesema ameleta kuku wake huyu.
Maana ni kama ka nadhiri, tumesema ni nadhiri. Ametoa, utaona hakuna badiliko kubwa utakaloliona kwa binadamu bila kujitoa, halipo. Pe Yesu makofi mazuri sana. Sema amina. Wangapi wameelewa hiyo siri? Hapa nataka wale ambao wana mahitaji makubwa mlielewe, mlichukue kama alivyofanya Yefta, na nyinyi mfanye hivyo, halafu utaona ngome imekaa level. Maombi kidogo, matendo mengi. Pe Yesu makofi mazuri sana.
Haleluya! Weka tumaini kwa Mungu. Weka tumaini kwa Mungu. Mweleze Mungu hitaji lako kubwa ambalo ni komesha, ambalo limekuwa ni mzigo kwako. Unatembea unalia, unatembea umeinama, unatembea una raha. Maisha yako yamekuwa ni matatizo, na hilo tatizo umeshalieleza, umeshalipiga kwa wazungu, umeshalipiga kwa watu weusi, bado halijapata ufumbuzi. Nenda chumbani kwako, piga budget na Mungu, mwambie Mungu kinitendea hili
na mimi nafanya hivi. Akikutendea njoo hapa kanisani, shuhudia mbele ya watu kwamba Mungu nipanga hili na hili na amenitendea, na umalizane naye hapa hapa madhabahuni. Toa ulichoahidi, ulichoweka nadhiri, halafu Mungu azidi kuinua zaidi. Piga Yesu makofi mazuri sana kabla naendelea. Simama juu. Simama juu. Usipoomba utafanya kazi gani? Nyosha mikono miwili juu na utimize sawasawa na nadhiri yako uliyoiweka mbele za Mungu. Isipokuwa wale waliokuja kwenye mahitaji mengine, wale wa serious. Nyanyua mikono kabisa juu. Sema, ee Yesu, mimi ninatubu dhambi zote nilizozitenda kwa mawazo, kwa matendo, kwa hisia, dhambi za ukoo, dhambi za wahenga, dhambi za mababu, dhambi za mabibi, dhambi za kila namna ambazo zilifanywa na ukoo wa nyumbani. Walikukosea wewe, walitenda dhambi. Wahenga wetu walikuwa hawakutambui, wakaabudu miungu, wakatoa kafara kwa miungu, kwa mashetani, wakauza familia kwa mashetani. Sasa mimi siwezi kuwalaumu wala kuwalalamikia. Nachoamua mimi, naomba kupatana na Mungu, nipatane na Yesu Kristo. Kuanzia leo maisha yangu, nafungua moyo wangu, nampa Yesu Kristo. Yesu Kristo atawale maisha yangu, atawale roho yangu, atawale nafsi yangu, atawale kazi zangu, atawale mwili wangu, atawale roho yangu. Kuanzia sasa nakataa uhusiano wowote na watu wa zamani waliomwasi Mungu. Nakata network, nakata mtandao kwa upanga wa neno. Kuanzia leo mimi nachomoka, naenda kwenye mti wa uzima kwa Yesu Kristo. Yesu ni mzabibu, mimi ni tawi, najipandikiza. Yesu, nipandikize kwenye tawi lako. Kwako kuna uzima, kwako kuna baraka, kwako kuna maendeleo, kwako kuna afya, kwako kuna ushindi. Nakuja hapa natubu kwa niaba ya wahenga, uchafu wowote waliofanya wao, mimi nilikuwa sijazaliwa. Sasa na ukataa kila tukio baya walilofanya, nilifanya uchukie Mungu, mimi nalitubu kwa niaba yao. Natubu dhambi zote, makosa yote, matukio yote, ibada zote baya. Pia ninatubu dhambi za bibi yangu, mabibi wote, mabibi wote, mababu wote, wazazi wangu, wazazi wangu, koo nzima, ninatubu zile dhambi walizozitenda.
Kuabudu wanyama, wakamwacha Mungu wa kweli, wakageukia miungu, wameleta matatizo. Sasa nimeelewa kwamba chimbuko la maisha yangu kuharibika ni huko chini nilikozaliwa. Sasa yale makosa waliyafanya wao, mimi sikufanya. Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, ninatubu kumaanisha serious, najimimina kama Hana, kama Yefuta, kama Yakobo. Na mimi nakuja leo, naomba uniondolee hatia yoyote iliyosimama juu yangu kunishtaki kutoka huko nyuma, kutoka kwenye eneo ninaloishi. Ee Yesu Kristo, ninatubu dhambi zote nilizoenda kwa waganga, nikatambikiwa, wakanichanja chale, nikapandishwa njia panda. Kila kitu kibaya nilichokifanya kwenye maisha yangu nakitubu leo kwa jina la Yesu. Yesu nisamehe, Yesu nisamehe, Yesu nisamehe, Yesu nisamehe. Kila tatizo nililoshiriki bila kujua au kwa kujua, nalitubu. Nisamehe dhambi, dhambi za matendo, dhambi za mawazo, dhambi za hisia, dhambi za kunena, dhambi za kila namna. Yesu, nazitubu zote. Napiga magoti ya kiroho mbele zako Yesu Kristo. Haya maisha yangu nataka yabadilike, nataka nimwone Mungu, nataka niongozwe na Roho, nisiongozwe na mwili, niongozwe na Roho. Roho Mtakatifu awe kiongozi wangu, atawale maisha yangu, atawale watoto wangu, atawale vijana wangu, atawale binti wangu. Ee Yesu, futa jina langu kwenye mawe walikoniandika, futa majina yangu kwenye viinge vyote, futa majina yangu kwenye mbao za miti, kwenye makaburi, juu ya mirumba, popote walipoficha jina langu, walioniharibia maisha, nafuta kila kitu kibaya kilichotendeka juu yangu, kuharibu future yangu, kwa damu ya Yesu Kristo nafuta. Ninatubu kumaanisha, ee Yesu, naomba niweke NADHIRI yangu. Unajua moyoni mwangu kitu gani nimesema na wewe, kitu gani nimezungumza na wewe. Sijawaeleza watu, nimekueleza wewe. Mungu unayeona sirini, Mungu unayejua sirini, kama utanitendea, kama utanitendea, na mimi nitafanya hili, na shetani ashindwe kwenye mpango huu, kwenye mkakati huu ambao naingia na Mungu. Shetani usihusike, wachawi wasihusike, mapepo wasihusike, Freemason wasihusike. Yesu Kristo, uniguse moja kwa moja, unitendee. NADHIRI yangu nitaiondoa, NADHIRI yangu nitawahi, kama neno lako linavyosema, kitabu cha Mhubiri sura ya 5 mstari wa 4 na wa 5. Biblia inasema tukiweka NADHIRI tuitoe haraka, tusikawie kuiondoa. Sasa nimekuja, nina mahitaji muhimu, ninahitaji Yesu. Futa mabaya yangu yote, futa makosa yangu yote. Mimi ni mwanao, mimi ni mtoto wako, nisamehe kabisa, nihurumie kabisa. Leo nahitaji msaada wako, mahitaji haya uweze kunitendea kama ulivyomtendea huyu baba na Yefuta ulimtendea, na Hana ulimtendea, na Yakobo ulimtendea, watu wengi uliwatendea, na mimi unitendee. Yesu nisaidie. Haya mahitaji nimeshayaeleza, nimefika mwisho, nimegota mwisho, umebaki wewe, Mungu wa mbinguni, Yesu Kristo. Haya mahitaji ni wewe tu, umebaki Mungu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa mitume na manabii, Mungu wa kweli, Mungu wa nuruni, uniangalie leo na mimi nipate hitaji langu, nijibiwe hitaji langu, unitendee mema, unijibu hitaji langu. Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Anza kujimimina, Yesu nisaidie. Nyanyua mikono juu. Andika.
Jina langu kwenye kitabu cha uzima. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo niwe mtoto wako, nisonge mbele, kila nachokigusa kiende mbele, nipone mwili wangu, ponya maisha yangu, ponya familia yangu, ponya watoto wangu, ponya kazi zangu, ponya mashamba yangu, ponya mifugo yangu, ponya uzao wangu, ponya ndoa yangu, ponya ndoa yangu, ponya ndoa yangu, ponya ndoa yangu, ponya watoto wangu, ponya watoto wangu, ponya mwili wangu. Nyanyua mikono juu. Haleluya. Nyanyua juu, tunajimimina. Rudisha kauli yako kazi. Mungu anaenda kushuka sasa hivi, atakutendea makubwa. Bado umetengeneza na Bwana.
Haleluya.
Baba tunasogea, Baba tunasogea chini ya miguu yako Yesu, tunasogea. Imba Imba serious. Yesu tunasogea, Baba tunasogea chini ya miguu yako Yesu, tunasogea. Baba, Baba, angalia mahitaji yetu, tuguse Yesu. Baba tunasogea, Baba tunasogea chini ya miguu yako Yesu, tunasogea. Imba Baba, Yawe tunasogea, Yawe tunasogea chini ya miguu yako Yesu, tunasogea. Imba, tusaidie, tutendee. Tuna mahitaji sugu yametulemea Baba, tuna mahitaji sugu yametulemea Yesu, tuna mahitaji sugu, tumefika mwisho. Kama ni kuomba Baba, tumeombewa sana. Kama ni kuandika, tumeandika sana. Kama ni watumishi, tumeeleza sana. Ututendee leo, utujibu leo. Hii mizigo ni yako, mateso haya Baba, maumivu haya Yesu, tunakuja tutue, ututue milima, ututue utasa, ututue umasikini, ututue migogoro, ututue magonjwa chini ya miguu yako Baba, tunasogea.
Ni wewe waramutabaye Hana, uramutabara Yefuta, uramutabara Yakobo, uramutabara Hana, uramutabara Yefuta, uramutabara Yakobo, udutabara natwebwe, udufashe Mana, udutabara natwebwe, udukure ku ibyago byose, udukure ku indwara zose, udukure ku bukene Mana, dukure ku bukene Mana. Toa roho ya umasikini juu yetu, roho ya kuonewa ondoa, roho ya kukandamizwa ondoa, roho ya kuugua ondoa, roho ya mateso ondoa, wasiozaa wazae, waliofungwa waachiwe. Hey! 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 Yesu, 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 Yesu umwizu uri Imana nyamana, wasatura ikiyaga, urasatura ikiyaga, urasatura ikiyaga, urasatura, satura ibyago, satura ibyago, satura ibyago. Haleluya! Nyosha mikono juu, nyosha mikono juu, nenda kupokea mahitaji yako. Yesu anakutendea, nika anakutendea. Sema moja mara saba, nguvu ya Mungu inashuka kuondoa vizuizi vyote, kuondoa kuta zote, kuondoa upinzani wote, kuondoa mapepo yote, kuondoa uchawi wote, kuondoa laana zote, kuondoa mashetani yote. Sema mbili, sauti ya juu kama maji. Mbili, bado haitoshi. Mbili, sema tatu, sema nne. Namba 7 ni ya Mungu. Namba 7 sio binadamu. Namba 7 sio shetani. Namba 7 sio mizimu. Namba 7 sio wachawi. Namba 7 ni ukamilifu wa Mungu. Mungu aliumba kila kitu kwa siku 7 kikakamilika. Maisha yako yakamilishwe, maisha yako yabadilishwe, maisha yako yatengenezwe, maisha yako yainuliwe, maisha yako yajibiwe. Uone neema na kibali wakati dunia inashangaa, wewe unainuliwa, unastawi. Sema nne, sema tano, kwa sauti tano. Nyanyua mikono kama Musa. Musa alinyanyua mikono, Waamaleki wakaanguka.
Onekana wewe juu ya maisha yao, juu ya watoto wao, juu ya ndoa zao, juu ya waume zao, juu ya familia zao, juu ya biashara zao, juu ya maisha yao. Sema ine. Kwa sauti ine. Sema tano. Sema sita. Sema saba. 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 Moto, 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 moto. Piga gusha, piga mabaya, piga mikosi, piga mijini, piga mizimu, piga uchawi, piga misukule, piga giza. Shughulika Baba, shughulika na miili yao, shughulika Baba. Roho za shetani, achia maisha yao, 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 achia maisha yao. Gusa mahitaji, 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 gusa mahitaji. Mapepo yote, majini yote. Peleka huyo, peleka huyo. Saidia mpeleke kule. Peleka huyo mama huko. Roho za giza zote tawanyika. Toroka, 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 toroka kwa jina la Yesu. Achia maisha yao, achia maisha yao, achia maisha yao, achia maisha yao. Toka shetani, toka shetani. Moto, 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 moto. Moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu. Fire, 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 fire. Bakora komana, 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 bakora kwa Yesu, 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 bakora kwa Yesu. Toa vifungo, toa magereza, toa magonjwa, toa mapembe, toa uchawi. Nguvu za giza, nguvu za giza, nguvu za giza, nguvu za giza. Toka, toka haraka, toka haraka, toka haraka, toka kwenye mama, toka maji, toka mapembe, toka uchawi, toka uchawi, toka uchawi, toka uchawi, toka magonjwa, toka magonjwa, kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Fire, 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 fire. Moto wa Yesu tembee, nguvu ya Mungu tembee, uwezo wa Mungu tembee, nguvu za Yesu tembee. Moto, moto, moto Yesu, Yesu tembea, Yesu tembea, Yesu tembea, Yesu, Danieli, Danieli, Yesu tembea, Yesu tembea, Yesu tembea, Yesu tembea, Yesu tembea, Yesu tembea, beba huyu, changamuka. Ay. Beba huyu, peleka kule. Yesu shuka, kora kwa bana bao, kora kwa bana bao, kora kwa bana bao. Moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, beba, beba, moto wa Yesu, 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 moto wa Yesu. Hey, kila nguvu, kila nguvu, kila nguvu, achia maisha yake, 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 achia maisha yake. Moto, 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 nabadilika na kwa mwali wa moto, nabadilika na kwa miali ya moto, nabadilika na kwa miali ya moto, nabadilika na kwa miali ya moto. Moto unatembea, moto unatembea, moto unatembea, moto unatembea, moto unatembea. Nyoka zote, nyoka zote, nyoka zote, nyoka zote, nyoka zote, nyoka zote, pigwa achia, pigwa achia, pigwa achia, pigwa achia, pigwa achia, pigwa achia, pigwa achia maisha yake. Ponya, ponya maisha, ponya watoto wako, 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 ponya watoto.
Kila uchawi, kila nguvu, achia maisha, toka, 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 nawasha moto, nawasha moto kwenye anga, nawasha moto kila kona. Watu wa Yesu wanatembea, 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 watu wa Yesu wanatembea. Damu ya Yesu inatembea, damu ya Yesu inatembea, damu ya Yesu inatembea, damu ya Yesu inatembea. Fire, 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 fire. Baba huyu, kila nguvu ya giza, kila uchawi, kila roho ya giza, out, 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 out. Toka, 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 toka shetani, toka, toka shetani, toka, toka shetani, toka, toka shetani, toka, toka kwa jina Yesu, toka, toka kwa jina Yesu, toka, toka shetani, toka, fire, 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 fire. Umuriro w'Imana, umuriro w'Imana, umuriro w'Imana, umuriro w'Imana, umuriro w'Imana. Turira imisigo, turira imisigo, turira imisigo, turira imisigo, turira imisigo, turira imisigo, turira amarozi, turira amarozi. Fire. Kila nguvu, kila nguvu, kila nguvu, kila nguvu, kila nguvu, kila nguvu, kila nguvu. Achia maisha, achia maisha, achia maisha, achia maisha, achia maisha, achia maisha, achia maisha. Toka, toka shetani, toka shetani, toka shetani. Kila nguvu, kila nguvu, kila roho, kila roho ya giza, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Fire, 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 fire. Roho ya Mungu tembea, Yesu tembea, Yesu tembea, Yesu tembea, Yesu tembea, Yesu tembea, Yesu tembea. Fire, fire, fire. Ponya watoto wako, ponya maisha, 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 ponya maisha. Moto, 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 moto. Waguse watoto wako, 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 waguse watoto wako. Kila roho, kila roho, kila roho, kila roho, kila roho.
Ongeza makofi kwa Yesu. Haya hayatoshi kwa Mungu wetu.